Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu amefufuka. Yesu amefufuka. Haleluya. Namuomba kiongozi wa vijana Damas. Bwana Yesu asifiwe. Tulitakiwa tuwe na baba mwenyekiti wa wababa, lakini tunaona kwa bahati mbaya hayupo. Tungekuwa tumekamilika. Bwana asifiwe. Tulikaa tukakubaliana kama wamama, vijana, na limepata kibali kwamba kila mwisho wa mwezi tuwe tunatoa sadaka yetu ya upendo kwa ajili ya wachungaji wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeungana kwa pamoja, vijana wa baba, wa mama na mabinti wote, kanisa zima, kwa ajili ya sadaka hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ikizingatia leo ni mwisho wa mwezi, alafu pia leo ni sikukuu ya Pasaka. Kwa hiyo mimi nitashika tu kapu pale, nitamwacha MC, maana ukiwa na MC huwezi kuongea. Mwenye maneno mengi ataongea. Bwana asifiwe, ili tuanze kazi. Haleluya. Amen. Karibu.
Asante. Jamani, Bwana asifiwe. Mbona Bwana asifiwe na mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona nisogelee hapa kwenye kupendeza hapa. Si unaona panavyomeremeta hapa? Panapendeza, si ndio? Na kila atakayeangalia hapa atapata uzima kwa jina la Yesu. Sikia, jambo hili ni jema na tena linamtukuza Mungu sana. Wengine huwa wanaenda hadi kudeki kwa wachungaji wao, kuwafulia hadi nguo. Lakini kwa sasa, kwa sisi ambao tuko kwenye digital, hatufanyi hivyo. Na si kwamba haifanyiki, inafanyika mpaka huko vijijini tunaona yanafanyika haya ninayoyasema ya kuwatunza wachungaji wao. Na sisi tuwe sehemu mojawapo ya kuwabeba wachungaji wetu kwa mzigo, kwa kile ambacho tuko nacho. Sio lazima uwe nacho kingi, lakini kama imewekwa Jumapili moja ya mwisho wa mwezi, tuwe tunafanya mara moja, haina baya, mimi nadhani haina baya. Basi nikuombe tu ukamate kile ambacho Mungu amekujalia, iwe shilingi 20,000, 50, 100,000, 200,000, milioni. Tumpigie makofi yule mama aliyotoa kilo 170. Usifanye mchezo, mchele shilingi 3,000 sasa hivi, 3,500 mpaka 4,000. Ni jambo jema sana jamani, apewe maua yake kama kofi ya kutosha kwa huyo mama. Mafuta, Mchungaji Nicholas Matemba, yale ya kwako yale tulionunua pale njiani, inabidi ufanye utaratibu unipe mimi.
Naam, niko hapa.
Yana gharama. Tumenunua kwa gharama kubwa, ikabidi tufunge kwanza njiani tusile ili tupate mafuta tupelekee nyumbani, tukajieleze vizuri tukirudi nyumbani kwamba tulienda Burundi na tumerudi na zawadi. Kwa hiyo ukiona mtu ametoa hayo mafuta, mpe heshima. Mama, asante sana, Mungu akubariki sana. Uishi miaka mingi, uone zaidi au zaidi ya zaidi ya zaidi mema ya nchi. Mungu akubariki. Karibu sana wewe ambaye umejaliwa kile ambacho unacho. Karibu tumtolee Bwana kwa ile ambacho unacho.